Unaambiwa Yanga mpya inashtua, sita kupigwa panga, wapya wanne wanatarajiwa kuingia hivi karibuni. Yanga inaamini ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na baada ya kutimiza hilo, wamepanga kufanya vizuri katika Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo watashiriki msimu ujao. Kwa kutambua hilo, uongozi wa timu hiyo kwa kushirikiana na wadhamini wao GSM wamepanga kufanya usajili wa gharama kubwa ambao utaifanya kutimiza malengo ambayo wamejiwekea, pia kutikisa katika Ligi ya Mabingwa. Habari za uhakika ambazo zimenaswa ni kuwa Yanga imetenga kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya usajili wa nyota wapya ambao inaamini wataongeza nguvu katika kikosi hicho. Pamoja na ubora na mafanikio ya kikosi chake msimu huu, Yanga inaamini kwamba yapo maeneo ambayo yanapaswa kuimarishwa zaidi kwa kuleta wachezaji wapya ambao watatinga moja kwa moja katika kikosi cha kwanza au kuleta ushindani kwa wale wanaoanza ili kutoa wigo mpana wa benchi lake la ufundi katika uteuzi wa kikosi. Yanga inaamini kikosi kinachoanza kinatakiwa kitambe kimataifa na kufika katika hatua za juu za Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao. Inapaswa kuongeza takriban nyota wanne wa kigeni wa daraja la juu ambao wana uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Usajili wa nyota hao wanne pekee utaifanya Yanga kutimiza zaidi ya shilingi milioni 800 ambazo zitatumika kama dau la usajili wa gharama za kuvunja mikataba kwa wale ambao bado hawajamaliza. Wageni hao wanne ambao watasajiliwa ni winga mmoja, mshambuliaji mmoja wa kati, kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji pamoja na beki wa kushoto. Yanga inataka kuleta kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho katika orodha ya miongoni mwa majina ambayo nyota hao wametajwa ni wa ASEC Mimosas ambaye anafahamika kama Aziz Ki aliyeshindwa pia na Zamalek ya Misri. Lakini upande wa winga, jina la mchezaji wao wa zamani aliyotemwa na Simba Bernard Morrison limewekwa katika hesabu zao. Wengine ambao wanatajwa kuwaniwa ni washambuliaji Victorien Adebayor na Moses Phiri pamoja na beki Mustafa Kiiza. Wachezaji takribani 6 watapewa mkono wa kwaheri kwa kuvunjiwa mikataba yao na kutoongezwa mipya badala ya ile ya awali kumalizika kutokana na viwango vyao kutoridhishwa na kutoonekana kama wanaweza kuwa na mchango mkubwa. Makipa Eric Johora, Ramadhani Kabwili watatupiwa virago vyao moja kwa moja sambamba na Deus Kaseke, Chico Ushindi, Heritier Makambo na Paul Godfrey Boxer. Mshambuliaji wa Burkina Faso Yacouba Songne ataongezwa mkataba lakini atatolewa kwa mkopo ili timu ipate mchezaji wa nafasi yake. Faisali na Saido Ntibazonkiza ambao wanacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji wanaweza kujikuta nao waisotea benchi kupisha ingizo jipya la nyota atakayesajiliwa katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Hii inanikumbusha mshambuliaji wa zamani wa Yanga Boniface Ambani alisema kwa mashindano ya ndani kikosi cha Yanga kimekamilika na ndiyo maana kinafanya vizuri kwa kuongoza ligi muda mrefu na kupewa nafasi ya kutoa taji wakati wowote. Hizo ni headlines ambazo nimekupa kupitia Kala TV. Ili usipitwe na taarifa za michezo kama hizi, basi tafadhali subscribe Kala TV, lakini turn on notification kwa kubofya alama ya kengele. Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.